Ni pale pale Daimuri inaendelea. Wagojesoni wamepewa majambia wapigane na watu wanaitwa yani Calvary, watu jeshi la chuma. Niambie, kuna mtu atachomoka hapo? Uweni wote hao. Uwa wote hao laana. Basi lakini walipewa mapanga ambayo sio ya hangi, yale mapanga malaini. Jumali Singh aliumia roho sana. Mjomba mmoja huyo akasindikiziwa na giongo kispia hiyo. Lakini binti ambaye alikuwa ametoka kwenye kabila la Wabaiki roho ilimuuma sana. Maisha gani haya? Yomo anataka inuke. Ambassador anamwambia, mheshimiwa, jicontrol, jiweze, jiweze mwenyewe. Jitulize baba. Kumbuka ni episodi ya pili, lakini itaishiwa na kenua tu kama bata aliyoko ndani ya maji. Hana shaka. Hawa sasa ndio ambao waliitwa wahanga waliokosa makazi. Waliitwa, binti akasema hata majanga. Wanamuita bibie Misi Ungwa.
대체 이게 무슨 짓입니까?
Nasema hivi, acha majanga haya haraka.
닥쳐라.
We nani ambaye unaipanda juu ya maamuzi ya mtawala?
황제 폐하의 가겠다는 것.
Nani wewe?
황제가 아무런 힘도 없는
Anasema vipi mtawala aweze kutoa oda kama hii ya kijinga hivi?
이처럼 용렬한 짓을 하고도 천재라고.
Nasema haraka haiwezekani.
내 인연!
Mjinga wewe.
감히 황제 폐하를
Anaambia wewe mchawi mdogo unaipandisha sauti mbele ya mkuu.
당장 인연을 잡아라!
Mchukueni kimangoto. Mchukueni haraka.
네가 철기군을 이끌고 온 것이냐?
Anasema wewe ndo ambao unaongoza jeshi la Calvary.
직접 하명을.
Anasema pana, mimi nilijaribu tu kwenda kumkamata Yamuso. Amuso ni shujaa, mtu ambaye anahangaika kutengeneza taifa lake mwenyewe.
많은 나라들의 희망
Wewe unapigania usichokijua.
불어왔다는 게 말이 되느냐?
Kwa hiyo hutakiwi kuhangaika na mambo kama Yamuso. Usijisumbue mkubwa.
해모수만 잡는다면
Anasema pindi tukimkamata Yamuso tutaguarantee mataifa kuishi kwa uhuru.
해가 되기는커녕 지금
Kwa hiyo usichukie, mimi nitatumia nguvu zangu kumkamata huyu jamaa.
힘이 될 수도 있다. 그만.
Geumwa, nitakusaidia wewe na buyo yako.
내가 널
Huyu jamaa kumbuka alikuwa anafanya kazi kwenye jeshi la Hangi. Kwa hiyo watu wa Hangi walikuwa na sauti.
한 나라의 개가 되진 않을 것이다.
Anasema mimi sintokuwa mbwa wa Hangi hata siku moja, wala sitotumika kwenye taifa hewa
대신 나이다.
tena. Naombi moja tu,
하백군장의 여식.
yule binti ambaye alikamatwa mtoto wa chifu wa Baiki, Misi Yongwa, tafadhali mwachie.
Halo?
Basi huko jela sauti za kipigo zikisikika.
Ah,
Wewe fungua mlango Yongwa, toka nje. Basi maskini Mungu binti akatoka nje.
황제를 모독했으니 큰 벌을 받아야 마땅하나 나의 오랜 동무인 부역
Prince Geumwa wa Buyo alikuja kukuombea utoke hapa. Kwa hiyo tumekubali kukuacha uondoke.
망동하지 마시오.
Lakini
따이타 주주바.
hebu mleteni kwanza huku. Basi bibi aliombewa msamaha na Prince Geumwa aondoke zake.
제게 도움을 주셨다 들었어.
Nimesikia wewe ndio ulionisaidia. Shukrani zako kwa huruma yako kaka.
그토록 참담했던 만행 앞에서도
Tulikuwa tulishuhudia yote yaliyotendeka pale.
아가씨 뵙기가 송구스럽습니다.
Kwa hiyo usijali, wewe fanya mpango urejee nyumbani kwanza.
전토군이 다른 수작을
Unajua Yontogoni sio sehemu ambayo inakustahili. Kwa hiyo haraka rudi kule Habaiki, ukae ndani mipaka ya Habaiki. Wala hata usijali. Jamani, napenda nikusindikize. Binti anasema haka na jeshi langu nimekuja nalo litani escort. Kwa hiyo usiwaze kuhusu usalama wangu mimi.
Basi binti kutoka katika kabila la Wabaiki ambaye ndio mtoto wa kiongozi wa kabila la Wabaiki ndani ya Damuliami Bomani. Sasa ndo hapa wataalamu wakizidi kunyosha mshale namna hiyo, ni bamba tu bamba. Hawa wanataka kurejesha taifa lao, taifa la Wagojosoni. Walikuwa ni wachache sana hawa Wagojosoni hawa, kwa sababu wengi walikuwa wanakamatwa wanasambaratishwa, wengine walikuwa wanakamatwa wanauzwa kama watumwa katika nchi zingine. Kiongozi wao Yamuso akata tamaa, alizidi kuwa kochi na kuwaonesha jinsi ya kupiga mshale.
병중이요!
Kwenye makio, jicho la ng'ombe. General,
현토성 태수가
sababu gani kutoka Yontogon City mpaka hapa na kiongozi wa makabila ilikuwaje?
소집한 부족의 수장들이 보는 앞에
Anasema Calvary walikutanishwa na Gojosoni ambaye ni wakimbizi uso kwa uso,
돌익하였습니다.
na hatimaye katika mji wa Yontogon Taishu alitoa amri Wagojosoni wapewe mapanga wapigane na Alikanivari walioko juu ya farasi.
성의 태수는 철기군을 장군님 하여
Lakini baada ya vita hivyo,
우리가
hiyo ni amri ambayo ilikuwa imetoka kwa mfalme ambaye anaitwa Aiburo, na walipowaua basi walikwenda kuwamwaga katika mto wa Hangi.
이를 어찌하면 좋습니까?
Sasa tufanye nini mkuu, watu wetu wanauawa? Baisham ndio mkuu.
금화 태자에게 연락해.
Wasiliana haraka na Prince Geumwa, muelezee hali iliyokwenda na tunataka kufanya jambo haraka.
빨리 부여에
Sawa mkuu.
철검으로 무장을 하면 바로 출정.
Ili mapanga yaweze kufika hapa. Kipindi hicho shida kwa ilikuwa ni mapanga, yaani utengenezaji wa mapanga ndio ulikuwa unawasumbua hawa Wadaimuliami. Lakini katika fondari ya silaha ya kule Buyo tayari walikuwa wana karakana la kuundia silaha. Kwa hiyo maisha ya Buyo yalikuwa sio mabaya sana, japo silaha zao zilikuwa sio ngumu. Mwongozaji wa silaha hizi alikuwa ndo huyu anayepiga nyundo hapo, wanamuita Mzee Mo pale Mo. Yeye ndo alikuwa akisimamia mazingira yote juu ya mambo ya karakana. Lakini ambassador alikuwa akiangalia tu. Hatimaye matenka kadhaa maboksi yaliondolewa kutoka ndani ya Buyo, hatimaye akasafirishwa moja kwa moja mpaka kule katika stokadi la Damuliami. Jambia hizi zikamfikia bwana Hayamuso kamanda.
차라리 잘된 일인지도 모.
Anasema labda pengine itakuwa ni vizuri.
무슨 일이라니?
Ni kitu kizuri eh?
시발각이 유민들을 쫓아내.
Anasema laki wale walikwenda kumwaga mtu wa Hangi.
근데 그게 어찌 잘.
Sasa kwani unataka kuniambia ni kitu kizuri?
신녀의 삼조고 얘기.
Anasema nahisi kuhusu ile ndege wa miguu mitatu ambaye alisemwa na pristi.
가늠하기가 어렵다지 않소.
Anasema ndio, hiyo ni alama ambayo bado haijafutika.
미친 다리
Anasema ni ile ndege wa miguu mitatu.
영웅의 출현을
Hakika yule ndo anayenyemelea kila idara tuliyokuwa nayo.
들에게 그 영웅이 누구겠습니까?
Yule ndo anaingilia mpaka siasa za nchi yetu.
무슨?
Unataka kusema ni Hayamuso? Ndio.
지금 해무스는 구하는데
Hayamuso pekee ndo agenda ya mguu wa tatu, maana anatetea refugees wa nchi hii. Yeye ndo anatetea wakimbizi wa nchi hii.
수많은 주민들이
Maana ukiachana na Buyo, yeye pekee ndo mtu wa tatu ambaye anahangaika na mambo haya.
아, 그런 야심을 품어.
Ambaye na wewe bana, huyu jamaa yuko na ambition zake unahangaika naye. Wewe mwache akomboe au Ogojosoni, atajua mheshimiwa. Lakini Hayamuso mheshimiwa, Hayamuso yule ni mtu ambaye ameendesha vita kwa muda mrefu.
싸움을 계속
여태 내가 해무소.
Unataka kusema labda tu Muso.
왕을 꿈꾸는 자유.
Anasema kuna ndoto ya kuwa mtawala Hayamuso. Mtawala? Ndio.
영웅이든 제
Bila kujali kwamba ni shujaa, lakini tunaizungumzia huyo.
앞날을 위해
Lazima itakuja kusumbuliwa na Hayamuso. Lakini kuna mtu anasikiliza hii habari. Nani huyo? Ilivutwa daga. Jumalisingi ambassador kupiga namna hiyo. Mfalme, mvamizi jamani. Jumalisingi alisikia, alimuona mtu kabisa akiwa maeneo ya dirishani pale. Lakini baada ya kurusha beto kufanikiwa haikuweza kumpata mtu yule, lakini kisu kilikwenda kuchoma ukutani. Mfalme alikuwa anaitwa Haiburo, hali yake ilikuwa sio nzuri sana. Afya yake ilikuwa ni ya mgogoro kutokana na mazingira na umri aliokuwa nao.
Na nini?
자객이 들었습니다.
Kuna mvamizi ameingia kwa mheshimiwa quarters ya mfalme. Mvamizi?
폐하께서.
Kwa nini aende kwa mfalme? Hasa mfalme iko salama yote na yote.
여긴 별일 없으니.
Kila kitu ni salama, lakini mweza kuondoka. Haya, twendeni jamani. Aliwaambia waondoke alikuwa ni nani? Alikuwa ni mkali, wanamuita Geumwa. Kwa hiyo ni Geumwa ndo alikuwa pale nasikiliza mambo hayo.
무슨 일이랍니까?
Eti nini kimetokea?
불안해.
Daeso ameamka usiku ameshtuka. Daeso alikuwa bado mdogo. Kuna mvamizi alikuja. Kwa hiyo nyinyi rejeeni ndani.
모양입니다.
Anasema mtoto wetu, hebu muangalie.
잠시 다녀올 때가
Nahitaji haraka kwenda mahali. Tafadhali rudini katika quarters yenu. Baba hataki hata kusalimia mtoto. Ilikuwa ni kizaazaa kizito mno. Lakini Juma Lisingi mambo haya alikuwa anayasomea ramani na alishajua ni nani huyu. Alifuatilia sana kuhusiana na huyu mheshimiwa Bwana Geumwa kwamba anapeleka wapi habari, kwa sababu yeye pekee ndo anawasiliana na Damuliami, hakuna mwingine. Basi kuna mtu alitua namna hiyo kutoka kwa Gojosoni.
부르셨습니까?
Umeniita?
해모스 장군에게
Nenda mwambie Jenerali Yamuso hivi.
다시 연동을.
Huyu mtu anaondoka mara akapigwa kisu ya mgongo. Nani tena? Anageuka kushoto na kulia. Alikuwepo ni mheshimiwa ambassador Bwana Juma Lisingi.
되면 제가
Nisamehe kwa kukaribia kukukosakosa na beto la kichwa mkuu. Maana karibu kuwa. Sasa ilikuwaje ukaja hapa?
께서
Nilikuona pale kwa mheshimiwa ulikuwa ukisikiliza kisirisiri kwenye jumba la kifalme.
했습니다.
Kwa hiyo ndo maana nikasema hey! Ikavutwa jambia.
비밀을 누설하면
Kwa nini unavujisha siri zangu?
대사를 죽일 수
Na kuwa ukivujisha siri.
제가 죽는 것은
Mimi siogopagi kufa.
부득불 폐하와
Kama ukiniua mimi, mfalme na Buyo nzima itakuwa hatarini, itakufa pia.
겠습니까?
Kwa hiyo jua thamani mimi ninayo ni kubwa ya nchi.
지금 뭐라고 했느냐?
Unasemaje?
해모스와는 두 돈을 돕고 있다.
Hayamuso ni rafiki yangu. Mimi nimemsaidia. Wewe akapitisha ngoma kwenye tumbo hapo. Hey! Baba kamkata mwanae. Unamsaidia?
이름이
Anasema mjinga wewe, unaipeleka Buyo kufa.
해모스와 상황은 모두
Anasema mimi na Hayamuso tuna jukumu moja baba, tumeisaidia sana Damuliami.
함께 싸우는 겁니다.
Tumepambana jeshi mara zote kuisaidia nchi na kurudisha raia wakaa kwenye makazi yao. Future ya Buyo pia iko kwa Gojosoni.
이제 겨우 나라의 기틀을
Anasema kama ukienda vita kinyume na hani, mambo ya Gojosoni waachie wa Gojosoni.
하게 되면
Tulishawaachiaga jukumu lao.
폐하,
Lakini baba, hii sasa sio kama ile ya mwanzo.
나는 이렇게
Haya ni mambo ambayo nataka tutetee mataifa na watu ambao hawana hatia.
그들이 무슨 저력이
Tafadhali baba, angalia namna ya kuweza kukomboa nchi hii. Usijali baba, najua una wasiwasi na Buyo.
마마의 말씀이
Hata kama mheshimiwa utasema situation ya namna hiyo, lakini vikosi zaidi ya milioni 3 ambaye vilianza safari kwenda Liangdong ni watu ambao ni jeshi kubwa lenye nguvu linaloita haya.
한만의 정예
Baba,
저는 모아야 합니다.
kama tukitengeneza uhusiano na hawa wageni na Hayamuso, mambo yatakuwa mizuri. Mzee anasema Hayamuso ameshatusaliti, kama akitusaliti tena, anaambia baba, kamwe haiwezi kufanya kitu kama hicho.
절대 그럴 리 없습니다.
Na hapa kwa maisha yangu.
목숨을
Na hapa kwa maisha yako.
해모스 물론
Yaani Hayamuso unamwapia kwa maisha yako wewe.
내가 목숨
Kwa maisha yako unampa Hayamuso. Watu akapiga magoti.
보스로서
Nitateremka cheo changu cha Crown Prince.
우리를 믿기 때문에
Namwamini Hayamuso hawezi kukusaliti.
버릴
Unataka kusema unatoa sadaka maisha yako juu ya Hayamuso?
부여와 해모스 중 하나를
Anasema wewe kama unaamua kufanya maamuzi ya kijinga hivi ndio njia uliochagua. Ndio. Yaani hapo kufa tu. Maana nimeona ni mtu anastahiki. Hali ikawa mbaya tena kwa mfalme wa Buyo Bwana Haiburo. Baada ya kuona mtoto wake anayetegemea kumpa ufalme kaangukia kwenye mikono ya Damuliami. Anasema bado unataka kusema ni Hayamuso vile vile? Jumalisingi bwana ambassador alifikiri swala hili akaona jinsi gani afanye kuitetea Buyo.
Basi wakati huo bwana Geumwa aliamua kwenda mahali.
한나라 군대 행렬이 10여리 정도 다가왔습니다.
Anasema vikosi viko zaidi ya kilomita 5.
정도로 없습니다.
Kwa hiyo wanajeshi wangapi wako pale? Sema kama 50, ame bila shaka.
배가 당도하기 전까지 주선이 암사.
Anasema kabla meli haijafika, wale kiongozi wao wale lazima watakuwa wako wamejificha ficha. Kwa hiyo tutaungana pale kufanya ambush kwa pamoja.
현토군이 당도할 때까지
Anaambia sasa wape taarifa wanajeshi kabla ya kufika Yontogoni City.
해무스 장군은 어디 있느냐?
Jenerali Hayamuso
뭐야?
anasema yuko nje ya kempu. Nini? Hayamuso alikwenda kuwavamia Iron Calvary kisirisiri. Baada ya kusikia Iron Calvary wamesogea sogea karibu na ule mto wa Han River. Calvary alikuwa anaonyesha na mizigo yao wanapita nayo hapa. Zikaandaliwa hizo fire, hakunaga baba. Mambo hayo ni kizaazaa tu, hakuna hadithi nyingine, ni kuwachapa, ni kuwatandika tu namna hiyo. Watu vamia damu liami sasa wanawapiga yani Calvary. Siku hiyo ilikuwa hivi. Hayamuso ni misheni yake ya mara kadhaa katika kuwavamia hawa yani Calvary, na mara nyingi alikuwa akivamia alikuwa anafanikiwa. Lakini kumbe Iron Calvary karibu ya nusu ya jeshi walikuwa wako pembeni wakimtizama Hayamuso akivamia msafara wao. Maanake ni kwamba Hayamuso leo aliingia kwenye mtego wa Iron Calvary. Lakini cha ajabu, anaona kuna kishindo cha ajabu, watu wanakuja wa kutosha. Yaani ligi ndio inaanza upya. Hayamuso kabidi achukue mashine. Akajaribu kuwapelekea washenzi, lakini haikuwa rahisi. Wamevaa vitu vya chuma kila mahali. Ngoma azizami babake. Sasa atafanya nini? Ikabidi aje wangu wangu hivyo. Anakuja wangu wangu. Romoa raia. Se. Kama pengine atapata bahati ya kushinda vita hivi mimi sijui. Lakini kumbuka ni sehemu ya pili, ngoma ndo kwanza inaanza. Ngoma ngodoigwa, ngoma yemba yemba. Ha! Yes sir. Sasa hizo yoko mzee. Ni mwendo gladiator yourself mzee. Jikwamue kama unaweza. Kizaazaa. Ha! Hayamuso na Iron Calvary. Hayamuso na Iron Calvary. Jeshi la chuma na Hayamuso. Jeshi la farasi na Hayamuso. Lakini leo ilikuwa ni mtego kwa Wagojosoni kuweza kumalizwa kabisa pamoja na kamanda Hayamuso. Kila alipogeuka alikuta Damuliami na Wagojosoni wanamalizwa. Jamani, kuretreat, watu ni kurudi nyuma. Kuna mtu mmoja alikuwa ana nywele nyeupe ujamaa, sura yake bado hatujaiona. Anaye giongo kimoja kubwa sana. Ameshikilia giongo kikaichomoa namna hiyo. Umkuki alikuwa na mtarget ya Hayamuso kwa sababu Hayamuso alishawaambia watu wa retreat, warudi nyuma kukimbia. Mpiga mkuki anaonekana ni mtaalamu kwa sababu anavizia. Akaipokea mzee mpaka mtoni. Masikini ya Mungu we. Kamanda Hayamuso na mkuki.
Basi mashine ni katika sehemu ya pili, episodi ya tatu hii hapa inazidi kusonga mbele, kwa hiyo usibinye kidude, ndio kwanza tunaianza daimuli. Kwa mpango huu mambo yatakuwa mazuri, picha itakuwa HD safi na ng'aa, na pia wale wachakachuzi hawatachakachua sana. Kwa hiyo cha msingi ni kutulia na mimi katika 0764125573. Hii hapa sauti ya mjukuu, sauti ya Simba Dume, mwana wa Mbambadu kutoka pale Kariakoo, mtaa wa Grey, opposite kabisa na lile jengo la Gustaze. Ng'ambo ya barabara, kama unaingia katika jengo lile, chumba cha kwanza kabisa mkono wa kulia ndipo ambako utakapokuta wanambamba wako hapo. Episodi ya tatu hapa, hebu twende kazi. Damu Liami na Mfalme Jumong.